Women hawa afanye kazi zake tu, asiambiwe na mtu mwingine. Akiambiwa na mtu mwingine ni ugomvi. Kwa hiyo hata mume kumwambia, unahesabu 1, 2, 3, nataka chakula, hapa umejitoa. Kwa hiyo kuna magrupu, hiyo nimetoa tu ni kama moja, lakini yako kama 9. Lakini kuna wale ambao anajali vitu vyake tu. Okay, nisiende huko. Ninaongelea mtu wa Mungu. Unaweza ukawa unaishi na mtu aliyetata. Unapaswa ufanye nini? Unapaswa uweze kulinda utakatifu wako. Haleluya. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga, ikafika sehemu nyumba wanayokaa wazazi, kale katoto kenyewe kakagoma kuondoka pale kwao. Kwa nini? Wazazi, ile nyumba ni kubwa, uchumi umeshuka, walitaka wapangishe ile nyumba, wapangishe kwa hela kubwa, alafu wao wakapange kwa hela ndogo, na alafu kule wanakoenda kupanga ni karibu na sokoni kwenye kazi yao wanakofanyia biashara. Wakasema huku ni karibu na kazi yetu, alafu wote tutakaa. Kakasema mmeamua kuondoka, na wewe twende kule. Kakasema mimi siondoki. Ni katoto kamemaliza form 4, shule wameshindana nako, na nyumbani kuhama hakataki. Kaligoma kakabaki pale. Sasa unaishije na katoto kama hako na mzazi kama ukisema kupiga kasema niue, mtaondokeje kwenye nyumba hii ya kwetu alafu tuwape watu wengine? Hakataki. Nalinganisha na katoto kamoja, walikuja wageni, na hata tutoto tutatu, na hata tutoto tunatakiwa tusikie Injili. Amen. Ya upole na kuwa mwanana. Unajua mengine tunasema tu mpole hayaeleweki vizuri. Biblia inaposema mtu wa Mungu uwe mpole, uwe mpole kweli. Yaani unapokataa upole maana yake umeingia kwenye kundi la watata. Huwezi ukaambiwa kitu chochote. Na usiwe wewe mtu wa Mungu, usiwe mtata. Kuna wakati mwingine wanakuvumilia hao wanaokaa na wewe kwa sababu ya utata. Kale katoto wamekuja wageni, ingawa sijui ndo haki za watoto, kalizoea kuamshwa, wageni ndo wanalala kwenye godoro, kwenye chumba chao. Siku hiyo kakasema silali mimi. Wewe kalale. Kasa mimi nilale chini, wageni kila siku mna nani mnaweka kwenye godoro letu, kwenye kitanda chetu. Mtununulie godoro na sisi. Wewe mtoto tumesema unalala, kalisimama mpaka asubuhi. Eti kako silali. Hapo ni katoto katata. Nasema wewe uwe mpole. Tunasema hapa mstari wa 24, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha na mvumilivu. Uwe mpole, uwe mwanana, maisha yako yafundishe wengine, lakini be patient, uwe mvumilivu. Kuna mazingira hayawezi kukufurahisha, na wakati huo huo ni kama dawa ya kukaa na mtu mtata. Amen. Endelea kumfundisha, endelea kumsaidia. Amen. Kuna watu, nimeongea juu ya watoto, lakini kuna watu hata kwenye ndoa unakuta mwanamke akisema sitaki, sitaki. Sasa hapo ni nani kichwa? Ni mwanamke, ni mwanaume? Na ndoa nyingi leo hii waliookoka wanasema mimi ni mume wangu ni Yesu. We, Yesu utamkuta wapi we Yesu? Huyo unayekaa sio Yesu huyo anayeonekana kwa picha hiyo. Ukimheshimu huyo ni kama kana kwamba unamheshimu nani? Kristo. Madamu hakutumiki.
Haleluya. Unajua tumekuwa na dini ya Kikristo ambayo watu hatutaki kuyafuata na kuyaishi maisha yake. Tunaishi ya kwetu. Sijui hizi injili zingine za kwamba tuwe na watoto watatu, wanawake watatu, wanaume watatu, sisi tunazipata wapi? Leo hii unakuta mtu anaacha mke anaoa mwingine. Kwa nini? Wote huo ni utata, migogoro. Kanisa la Mungu, ili tusubiri unyakuo wa Yesu tukiwa safi, ili tuwe watakatifu, tuondoe migogoro katikati yetu, katikati ya makundi. Sijui tuna kwaya, sijui tuna kanisa, sijui tuna kila mahali. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Sijui kama tunaelewana jinsi ya kutafuta utakatifu, wewe na amani na watu. Lakini kingine, epuka migogoro, ondoa migogoro, usiwe chanzo cha migogoro. Wasikusifu kwamba wewe ndio mtaalamu wa kuleta migogoro. Migogoro nimeieleza hapa, ni mambo chungu mzima yaliyoko mahali hapo ambayo yanaambatana na hali zote zisizofaa. Hiyo ndio inaitwa migogoro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimalizie tu kidogo vitu ambavyo vinaweza kuleta migogoro. Kuna makundi ambayo yanaitwa danger zone. Migogoro ambayo inatokana na eneo ambalo ni hatarishi. Mgogoro wa mtu mwenyewe. Kuna mtu mwingine ugombani na mtu, lakini wewe mwenyewe una mgogoro wewe mwenyewe tu. Muulize mwenzio, una mgogoro wako wewe mwenyewe ndani yako? Hata mwingine unakimwangalia tu hivi ana mgogoro. Kwa nini? Bwana tusaidie. Kuna mwingine